Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Naam, ndugu yangu, tuendelee na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangazie leo mlango wa 32 unaosema wafatu ammihi, kufa kwa baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya wafati Sayyidata Khadija, baada ya kufa Bibi Khadija binahwi shahrin, kwa muda wa kama mwezi mmoja hivi, tuwafia ammuhu Abu Talibi, amekufa baba yake mdogo Mtume aitwaye Abu Talibi. Fahazina alayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akahuzunika sana juu ya kifo cha baba yake huyu. Wasama dhalika alama ama alhuzni, na mwaka huu aliuita ni mwaka wa huzni, liannahu, kwa sababu ye Mtume faqada fihi zaujahu wa ammahu, alimpoteza na kumkosa ndani yake mkewe na baba yake mdogo. Wakana ammuhu ya'taqidu sidqa ma jaa bihi rasul, na alikuwa baba yake mdogo huyu alikuwa akiamini ukweli wa alichokuja nacho Mtume, illa annahu lam yantiqi bishahadati ila akhiri lahadhati min hayatihi, isipokuwa baba mdogo huyu hakutamka shahada mpaka mwisho pumzi yake ya mwisho wa maisha yake. Khaufa min ta'yir Quraish, akiogopa kwa Makuraishi watamfedhehesha. Wafihi unzila, na katika hili imeshuka aya innaka la tahdi man ahbabta. Aya hii anaambiwa Mtume, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Mtume huwezi kumuongoza na kumuongoa umtakaye, walakin Allah yahdi man yashau, lakini Allah anamuongoa na kumuongoza mtakaye. Fanasalullaha an yukhafifa anhu, basi tunamwomba Allah ampunguzie adhabu mzee huyu, mabaqiyati aqaribihi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ndugu zake waliobaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.